وتنزانيا والمسلمين وسائر بلاد المسلمين بحفظك يا حفيظ، بحفظك يا حفيظ. يظن الناس بنا خيرا وإنا لشر الناس إن لم تعفو عنا. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة فلا تردنا خائبين، لا تعاملنا ما نحن أهله. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuendelee sisi tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu baki salama na amani, na nahodha ambaye anaendesha nchi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais na waziri mkuu na wote katika serikali yake, Mungu amhifadhi, amlinde. Hii madhumuni ya dua zetu leo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali dua zetu. Na Mtume amethibiti kwake sallallahu alaihi wasallam, wakati mvua inanyesha dua inakubalika. Iko hadithi ya pili, wasahaba alikuwa wanasema, wanaamini kila inahitimisha Qur'ani mzima, baada ya mtu kusoma Qur'ani mzima, baada ya Qur'ani dua ni makbul. Amenukulu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, alikuwa Anas bin Malik sahaba mkubwa, kila anahitimisha Qur'ani anamita familia yake, anasoma dua ndefu sana. Anaamini baada ya kuhitimisha Qur'ani juzu 30 dua Mungu anakubali. Sasa leo tuna fursa mbili, tuombe Mungu akubali dua zetu. Mvua nyenyesha, dua inakubalika, na tumehitimisha Qur'ani sio mara moja, mara ngapi? Mara tatu. Maana tumesoma juzuu 90 kwa ajili nchi yetu. Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala atukubali dua zetu, amlinde nchi yetu, amlinde kiongozi wa juu wa nchi yetu, amlinde Watanzania wote, tujalie amani na neema. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Dua yetu ya leo inahusu taifa letu kama mnavyoona, bila ya kumsahau rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Katika kisomo cha leo kizito, dua maalum, tutasoma kitabu leo. Hichi kitabu kina sura 114, kina juzuu 30, kina aya 6626 au 36. Tutakisoma mara tatu. Leo tunapiga misahafu mingapi? Mitatu. Na hichi kitabu kina baraka kubwa sana, ni maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Mwenyewe anasema angeteremsha maneno haya juu ya jabali, basi jabali lingeporomoka kwa uzito wa kitabu hichi. Tutasoma mara tatu msahafu mzima kwa ajili ya kuliombea taifa letu, lakini nahodha mkuu wa taifa Rais Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu amsaidie, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwezeshe juu ya nia yake njema katika taifa hili, yeye na wasaidizi wake wote na Watanzania wote kwa ujumla. Dua hii inatuhusu. Kabla ya kisomo kwanza, kila mtu atie nia, aseme ya Rabbi, kitabu chako leo kinasomwa mara tatu, misahafu mitatu. Qur'ani manake inasomwa mara tatu, na tuna wasomaji bora mabingwa wana uwezo wa kumaliza ndani ya dakika 45 kisomo cha leo au chini ya hapo, kwa sababu wote wamehifadhi hichi kitabu. Tia nia, Mwenyezi Mungu akubariki, akuondolee mazito, kama maradhi akuponye, ikumbuke familia yako, taasisi yako hii usisahau, majirani zetu msitusahau kutuwekea nia zenu njema kwa ajili ya taasisi yetu. Mashindano ya Qur'ani yanayokuja mwaka huu tarehe 27 Aprili, lakini taifa lako usisahau kuliombea dua, rais wako usisahau kumwombea dua, na kila mwenye nia njema na taifa hili, dua hii leo hii inamhusu. Na yoyote ambaye hamu yake, ghamu yake, targeti zake kutaka kutoboa jahazi la MV Tanzania liweze kuangamia ndani ya bahari kubwa, basi tunamkabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa kitabu chake. Kwanza Mwenyezi Mungu amuongoze, amuondolee shetani huyu mbaya, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekusha jua ya kuwa hataongoka, Basi Mwenyezi Mungu amzime kwa maslahi ya Watanzania karibia milioni 55 hadi 60. Tuseme amini. Na taasisi Al-Hikma Foundation hili jambo tumeshalifanya mara kadhaa wakati wa gonjwa la corona, lakini tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mkuu, pia tulifanya dua kubwa ili uchaguzi uweze kupita salama salmin. Na leo tena kwa kuwa tumeingia ndani ya mwaka mpya wa 2022, tumekutana chini ya kiongozi wetu mkuu Sheikh Sharif Abdul Qadir, na tumefanya dua nzito, dua maalum. Tumesoma msahafu mara tatu kwa lengo la kuliombea taifa letu kila la kheri. Mwaka huu upate kuwa ni mwaka wa kheri, mwaka wa baraka, mwaka wa mshikamano, upendo, mshikamano baina yetu kama Watanzania. Lakini pia Mwenyezi Mungu aijalie au alijalie taifa letu iendelee kuwa ni taifa la amani, haki, utulivu na upendo baina yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya Qur'ani, ndani ya msahafu, kama alivyotangulia kusema katika sura ya pili aya nambari 126, manabii wametangulia kuombea mataifa yao, nasi hii ni desturi yetu kufanya kila mwaka dua za aina hizi. Na dua yetu ya leo haikuishia kwa taifa peke yake, bali na mihimili yote ya taifa letu, pamoja na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama nahodha mkuu wa jahazi la MV Tanzania, naye tumemkumbuka, tumemnuizia na tumemwombea yeye, makamo wake, waziri mkuu wake na serikali yake kwa ujumla. Kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa Watanzania, kwa sababu serikali ni watumishi wetu sisi wananchi. Serikali pia ikifanikiwa malengo yake, maana yake tumefanikiwa wananchi wote. Kwa hiyo lengo la dua hili ni Mwenyezi Mungu aendelee kuitunza, kuiombea, kuibariki na kuijalia taifa hili liweze kufanikiwa malengo yake yote, bila ya kusahau malengo ya nahodha mkuu, malengo mazuri ya nahodha mkuu wa taifa letu, Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kiufupi, hivi ndivyo leo ilivyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Hamis Habib, ni katika taasisi ya Al-Hikma. Mimi ni mnadhimu mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, lakini pia mimi pamoja na Sharif Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal pamoja na Sharif Sheikh Kishki, sote tuko katika kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mimi niko kamati ya amani wilaya ya Temeke. Jambo hili ambalo limefanyika leo hii ni jambo muhimu sana, ni jambo adhimu kabisa. Wito wangu ni kwamba kwa taasisi mbalimbali na madhehebu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaliombea taifa letu. Hii nchi ni nchi yetu sote, lazima tuiombee nchi yetu hii idumishe au idumu amani iliyopo katika nchi yetu. Lakini pia tupate maendeleo na mafanikio mbalimbali tunayotarajia katika nchi hii, lakini pia kuombea na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu awaongoze, awape nguvu, awasimamie, kwa sababu jambo lolote bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu hatuwezi kwenda sawa. Lakini hata amani ya nchi yetu bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba Allah, Mwenyezi Mungu Allah atufungulie, atujalie amani hii iendelee kudumu katika nchi yetu, basi mafanikio tutayapata kwa kupitia hapo kwa maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wito wangu na msisitizo wangu, tusisite na tusichoke kuliombea taifa letu. Taifa ni letu sote. Tujitahidini sana, viongozi wa dini, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa madhehebu yote Tanzania. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Let it go.